Nayo serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha juhudi za kuboresha utalii kwa kushirikiana na washikadau mbalimbali kuonyesha baadhi ya vivutio vya kitalii ambavyo havijakuwa vikiipa kaunti hiyo mapato. Akizungumza kwenye uzinduzi rasmi wa mashindano ya Jumbo Charge katika msitu wa Kiptogot, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amefichua kuwa mapato ya kitalii kaunti hii bado yapo chini na kuwa ipo haja ya kuwekeza pakubwa kwenye juhudi za kuimarisha sekta hiyo. Mashindano haya ya Jumbo Charge ambayo yamefanyika kwa miaka kadhaa sasa pia yanalenga kutunza mazingira kwa kupanda miti milioni 1 kwenye msitu ambapo kufikia sasa miti 500,000 tayari imepandwa.
Nataka kuteka advantage ya hii Jumbo Charge kuhakikisha kwamba tunaeleza Wakenya kwamba Trans Nzoia pia kuna vivutio vya utalii. Tuko na caves huku mlimani, tuko na maternity ya ndovu pande hii.